Salamu alaikum ustadh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh, yafaa kumwoa asiyekuwa Muislamu?
Inshallah. Swali zuri katika maswali ya kisasa nitasema, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba yameenea sana, hasa katika miji kama hii ambayo kwamba watu wamechanganyikana, Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa wingi. Utakuta mwingine anaweza kwambia basi lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yenu, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna, kwa hivyo tunaweza tukaoana, kila mmoja akakaa katika dini yake. Hasha wakala. Katika sharti za kuswihi ndoa ni lazima watu wawe dini moja. Mkiwa dini tofauti hakuna ndoa. Hapa tunasema inakuwa ni uzinifu. Haiwezekani kwamba mimi ni Muislamu na unataka kumuoa ni mpagani au ni Mkatoliki au ni Msabato ama awe na dini yote atakayokuwa nayo, madamu si Muislamu, katika sheria ya Kiislamu hii ndoa hakuna, haiswihi. Na hata mkifungishwa ndoa, hii ndoa kama hiyo haitoswihi. Lakini pia nakumbuka nishai kuzungumza kitambo, ndio kuniuliza ama nilizungumza katika darasa zingine kwamba ikiwa mathalan nyote si Waislamu, sikizani vizuri hapa, nyote si Waislamu, mkaoana kwa ile dini mliokuwa nayo, ima mkaoana kupitia dini au mkaoana kupitia mila. Unajua wengine huoana kupitia dini, wengine huoana kupitia mila, sawa? Mkaoana ile ndoa ikawa imesihi kupitia mila ama kupitia dini, kisha nyote mkaingia katika Uislamu, haina haja tena kuoana tena. Nyote mkasilimu kwa wakati mmoja na mkaingia katika Uislamu. Hii ndoa yenu kabla ambayo kwamba mlioifanya kabla ya Uislamu, baada ya kuingia katika Uislamu ndoa yenu sahihi, na mtaendelea na maisha yenu, na wale watoto wote ambao kwamba waliopatikana wamepatikana katika njia ambayo kwamba ni sahihi. Lakini ukiingia katika Uislamu na mwingine akakataa kuingia, hakuna ndoa baada ya hapo. Allahu a'lam bisawab. Naam.
Mimi pia nina swali.
Naam, bismillah.
Je, wafaa kurithi mali ya asiyekuwa Muislamu?
Naam, mashallah. Muhimu pia, swali zuri mashallah, kwa sababu hali zinabadilika. Leo Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tulindie sana watoto wetu. Imekuwa ni mitihani hasa hizi ma universities zimekuwa ni challenge kubwa sana kwa vijana wetu na kwa mabanati wetu. Mtu atatoka kwao na akiwa na dini yake na nini yake, amepata sponsor amemsaidia, kisha mara yuaritadi inaingia katika sehemu ambayo kwamba si mahala hapo kwamba alipolelewa nako. Sasa leo mathalan ikiwa baba alioa kazaa watoto wake, ikiwa yeye ni Muislamu, watoto wakiwa ni Waislamu, kisha baadaye watoto waliyadhu billahi min dhalika, mmoja wao akatoka katika Uislamu, sawa, au baba akatoka katika nini Uislamu, watoto bado wakabakia ni katika Uislamu. Ulama wanatuambia katika mawani'ul irthi, katika vitu ambavyo kwamba vinavyomzuilia mtu asimrithi mwingine ni ikhtilafu dini, watu kutofautiana na nini na dini. Ikiwa baba leo ana mtoto ambaye kwamba ametoka katika Uislamu, ni bilionea, sawa, na mali, tajiri, baba atakapokufa hafai kumrithi yule mtoto hata shilingi moja. Ikiwa leo baba ndio atatoka katika Uislamu na baba ni tajiri wa hali ya juu, mtoto bado amebakia katika Uislamu, huyo mtoto hawezi wala haruhusiwi kumrithi huyu baba hata shilingi moja. Na hivyo ndio dini ilivyo. Ukirithi utapata madhambi kwa sababu umerithi mtu ambaye kwamba ustahiki kumrithi, na ukirithiwa yule alikurithi naye pia, na watakakubali wakurithi pia, utakuwa umepata katika mengi katika makosa. Allahu a'lam bisawab.
Ustadh, mimi pia na swali.
Naam, bismillah.
Maulidi ilianza lini na nani aliyoanzisha?
Wa Maulidi alianza lini na nani aliyeanzisha? Vitabu vya tarehe vinatuambia kwamba Maulidi yalianza katika karne ya sita. Karne ya ngapi? Ya sita. Na karne inamaanisha kwamba kila baada ya miaka mingapi? 100. Sawa. Na alianzisha kama tarehe inavyotuambia ni kwamba ni Malikul Muzaffar. Huyo alikuwa ni mmoja katika makhalifa au ni viongozi wakati huo. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba katika daula Fatimia akaona kwamba jambo zuri na litakalosaidia watu kujumuika pamoja na kuweza kutaja sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akalianzisha jambo kama hili. Na kwamba anasema maulama katika tarehe ya kalenda ya Kigiriki ilikuwa ni mwaka 969. Mwaka 969, leo tuko mwaka 2025, si ndio? Miaka kadhaa imepita kuanzia hapo ilipoanzishwa mpaka leo.
Kwa hivyo kuna wale ambao kwamba waliliunga na kuna wale ambao kwamba waliofanya nini, waliolipinga. Na hivi ndivyo ilivyo. Jambo lolote ambalo kwamba litakalowekwa, kuna wale watakalokubali na kuna wale ambao kwamba watakalolikataa. Lakini tunawaambia tu watazamaji na wasikilizaji kwamba tusiwe ni watu ambao kwamba yale tunayoyataka sisi ambao kwamba labda hayakufanywa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tukawa ni wenye kuyakubali, na yale hatuyataki tukawa ni wenye kuyakataa na kuyakejeli, labda na kuwatoa wale watu katika Uislamu. Mathalan, na hili nadhani tutakubaliana sote, khutba aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mimbar ni ya Kiarabu, sio? Makhulafa waliotoa khutba juu ya mimbar ni ya Kiarabu. Hii ndio iliyothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunaweza tukauliza wale wengine pia wale ambao kwamba wanasema, wanapenda sana kusema kwamba lau kana khairan ma sabakuna, lau ingelikuwa ni khairi hawao wale maswahaba wangelikuwa wametangulia wao kulifanya, si ndio? Kama ni la khairi hili la maulidi, basi pia nadhani hili la khutba la Kiswahili au khutba isiyokuwa lugha ya Kiarabu juu ya mimbar, kama ni jambo zuri na ni jambo la khairi na ni jambo la dini, wangelifanya wale waliokuwa kabla wao. Kwa hivyo utakusema kwamba wote waliokuwa kabla yao walikuwa ni Waarabu peke yao? Hawako, walikuwa ni makabila tofauti tofauti. Wakati katika Khulafa Rashiduna wote walikuwa ni Waarabu peke yake? Hapana, ilikuwa tuna makabila tofauti tofauti. Lakini kwa nini ilikuwa kizungumza khutba ya Kiarabu? Kwa sababu walipopokea kwa Mtume, baadaye hali zilibadilika, mambo yalipobadilika, ikawa kunazungumza khutba tofauti tofauti, ziko za Kizungu, za Kisomali, za Kihindi, za Kiurdu, za kila lugha. Na wala tuseme kwamba ni jambo ambalo kwamba ni baya, madamu wako baadhi ya ulama wameliona ni zuri kwa sababu ya hali kadha, na basi na mengineo hivyo hivyo pia, mfano madarasa hizi na mengineo ambayo kwamba hayakufanywa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuja akafanya na wema, na walivyoona ni wema wakayafanya, na sisi tukaona madamu hayakupingana na dini, hayo mambo yako sawa. Kwa hivyo kama hili la maulidi na mengineo ile fanalo kama maulidi ya ambayo kwamba yako pande zote mbili mbili, kuna wao waliofanya hivi, hao wakafanya hivi. Kuna namna nyingi ambayo kwamba kuweza kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna kama hiyo njia, au sasa hivi tutaona watu wanaweka semina, kama nishawahi kueleza, nakumbuka wakati wa nyuma ya kwamba niliona video watu wamekaa semina wakati wa nini, wa Muharram, wakati watu wanapoweka zefe ile fungo nne kusherehekea mwaka mpya, kuna wale ambao kwamba wameweka semina na kueleza hijra ya Mtume. Ilipatikana kwa Mtume, ili ilipatikana katika kuruni mufaddala, yani karne bora? Hakuna. Lakini wamelifanya na wakaliona kwamba ni zuri, na hatuwezi kulipinga tuseme bwana hii ni bid'a haramu kwa sababu ya kufanywa na Mtume. Hasha wakala, madamu ni jambo ambalo kwamba halipingi aya, halipingani na Qur'ani, ili ni jambo ambalo kwamba ni zuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana wa sa'adallahu awqatakum.